Mgeni rasmi, mkuu wa wilaya wetu, afisa maendeleo ya jamii wa wilaya, mkurugenzi na wajumbe wote, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mbele yenu niliyesimama naitwa Nuru Mwaibako. Mimi ndiye katibu wa UWT wa wanawake wote wa wilaya hii ya Kishapu. Na mimi ni mmojawapo wa wanufaika, ndio maana nimekuja hapa tuungane pamoja. CCM oye! Wenzangu wengi wamezungumza mengi yaliyo mazuri, lakini na mimi nitazungumza machache. Napenda kuipongeza ofisi ya mkurugenzi, kumpongeza mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya, lakini pia kumpongeza afisa maendeleo ya jamii ambaye ndio anaongoza. Na pia nipende kuwapongeza nanyi mlioweza kupata, maana ni wengi sana ambao waliomba, lakini nafikiri hata nyie mliopata ni bahati kwenu. Kwa hiyo sisi tumesimama hapa kama wasimamiaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia tumesimama hapa kwa ajili ya kuona wanawake wanaweza kunufaika kwa hizi asilimia 4, na pia vijana wanaweza kunufaika na pia walemavu. Kwa hiyo tunafarijika zaidi tukiona kwamba utekelezaji wetu wa ilani unatekelezeka vizuri katika wilaya yetu ya Kishapu. Hela hizi shilingi milioni 143 ni hela nyingi sana ambazo zikiingia kwenye mzunguko na zikarudishwa vizuri na nyinyi, sisi tunawategemeeni nyinyi sasa. Tayari mmeshapewa fedha, kwa hiyo nyie lile lengo lenu ambalo mnatakiwa kwenda kulifanya na likafanyike hivyo vizuri. Lakini pia muweze kupata faida ili muwe mfano pale ambapo mtu anasema kabisa kwamba tumepata huu mkopo, muweze kabisa kuonekana kama mmenufaika zaidi. Kwa hiyo tunawaomba mkafanye vizuri yale ambayo mmeyapanga kuyafanya katika vikundi vyenu yakafanyike ili yaweze kuwanufaisha. Tunaamini kabisa ukimnufaisha mwanamke umenufaisha familia. Mwanamke akistawi katika nyumba, tunajua kabisa familia nayo inakuwa imestawi. Si ndio jamani? Kwa hiyo tunaomba kabisa wamama wangu msiende kuniangusha, kile mlichokipata kikaweze kuzalisha zaidi na muweze kuja kurudisha kama alivyosema mwenzangu aliyopita kwamba hela zetu sisi ni hela ambazo zinaweza zikazunguka. Kwa hiyo ukirudisha wewe utaweza kumsaidia na yule mama ambaye yupo sehemu nyingine ambaye anahitaji kupata mkopo ili aweze kunufaika naye, aweze kusomesha familia, aweze kulisha familia, kwa sababu kila kitu tunategemeana. Kwa hiyo tunaomba mliopata muweze kurudisha kwa wakati kama ambavyo mmeahidi. CCM oye!